Sasa Monday nikitoka hospitali kukuja nikapata kazi haijafunguliwa. Nikaenda kwa nyumba. Nikaona kama nimekosea nyumba.
Kwa nini?
Hadi nilikuwa nauliza watu wa plot kwangu ni wapi. Nilipata wamama tu, kuna venye unaweza pata watu kwa plot na ujue kuna kitu inaendelea.
Yeah.
Hai, nikauliza kwani nimekosea nyumba ama huku ni wapi? Kumbuka niko mgonjwa. Bibi yangu alileta gari akabeba kila
Kila kitu.
kitu na akaenda na pesa ya M-Pesa na mtoto akamwacha kwa nyumba.
Mtoto wako.
Mtoto wake wetu sasa aliniandikia message kubwa, hata sikuisoma hiyo siku. Nikasema
Mtoi wenyewe alikuwa how old sahi?
tuseme alikuwa one and something, alikuwa mwaka moja na kitu.
Mm.
He, nikashtuka sasa, nikaona hii mambo ni imekuwa serious. Nikapigia best yangu sasa. Hiyo best yangu ndiye alini introduce kwa betting. Kampigia, alikuwa best yangu sana, tulikuwa tunasoma na yeye.
Mm.
Kamuuliza kwa wapi, yeye alikuwa na bibi na mtoto. Kamwambia kuja hapa kwangu saa hii. Amebeba hadi kiti, mtoto ameachiwa mtu mattress yenye hatukuwa tunatumia, ilikuwa imeisha, tumeiweka.
Mm.
Akalalishwa hapo. Lakini mtoto wangu hakuanga na shida. Yeye akikula ashibe hivyo ni hivyo.
Ako tu sawa. Eh.
So hata nilipata tu akicheza cheza.
Yeah.
Kamwambia utachukua huyu mtoto wangu saa hii siwezi ongezea mamangu mzigo ingine. Chukua huyu mtoto wangu, sijui mbona bibi yangu amefanya hivi. Ni kesho nafaa kwenda hospitali, nikitoka tutajua what next.
Mm. Mm.
Na akamchukua. Sasa mi nilienda hospitali nikalala following day. Nikaambiwa lazima nikuwe admitted. Kwanza nilienda sikuwa na hata nguvu ya kufika huko kwa hospitali.
Mm.
Juu unaona wewe ni mgonjwa, umeongezewa ugonjwa ingine mbaya.
Yeah.